Usiku wa Jumamosi tarehe 22 mwezi Novemba mwaka 2025, Sheikh Ahmed Bin Ngoy Qadhwi alishinda tuzo kubwa yenye thamani kubwa nchini Uganda jijini Kampala katika kipengele cha mzungumzaji bora wa hamasa kwa vijana, yani Best Motivation Speaker.
Nga muno tuyinamu Ahmad Bin Ngoy, Best Nasheed and Motivational Speaker in East Africa. Ahmad, congratulations.
Tuzo hii ilishindaniwa na wagombea kutoka nchi sita za Afrika Mashariki, lakini Sheikh Ahmed Bin Ngoy Qadhwi ameibuka mshindi akiiletea heshima nchi ya Tanzania. Mbali na tuzo hiyo, amepata pia cheti cha amani cha Afrika Mashariki, yani Peace Certificate Islamic East Africa, kilichotolewa na mgeni rasmi wa hafla hiyo, Waziri Mkuu wa Uganda, Mheshimiwa Robinah Nabbanja. Hafla hii imefadhiliwa na makampuni mengi makubwa. Ni fahari yetu kama Watanzania kumwona kijana wetu akiwakilisha nchi na kuipeperusha vyema bendera ya nchi ya Tanzania. Haya ni maneno aliyofunguka Sheikh Ahmed Bin Ngoy Qadhwi mara baada ya kushinda tuzo hiyo. Na nukuu: kwa unyenyekevu mkubwa na moyo wa shukrani namtukuza Mwenyezi Mungu kwa kunijalia heshima hii ya kipekee, kushinda tuzo kubwa ya mzungumzaji bora wa hamasa kwa vijana Afrika Mashariki. Hakika hii ni ishara ya neema yake na mwanga wa jitihada zisizoisha. Nawashukuru sana wale wote walioamini kunisapoti na kusimama nami katika safari hii, na kwa upendo wa kipekee naishukuru Ghazal Muslim School, chuo kilichonilea kielimu, kinidhamu na kimaadili na kuniwezesha kusimama leo kama mfano wa kuigwa. Mafanikio yangu ni zao la msingi bora niliopata hapo. Leo ninapovikwa taji hili la heshima, naielekeza heshima hii kwa walimu wangu, wanafunzi wenzangu na kila aliyenishika mkono njiani. Siku zote nitabeba jina la Ghazal Muslim School kwa fahari na nitajitahidi kuendelea kuwa mwanga kwa vijana. Asanteni sana, hii ni tuzo yetu sote. Hayo ni maneno aliyozungumza Sheikh Ahmed Bin Ngoy Qadhwi mara baada ya kushinda tuzo hiyo. Nami pia kwa niaba ya timu yangu yote ya Mido Simba nampongeza Sheikh Ahmed Bin Ngoy Qadhwi kwa kushinda tuzo hiyo kubwa na kuipeperusha vizuri au vyema bendera nchi yetu ya Tanzania huko nchini Uganda. Ndio majina yangu, bye bye till the next time.